Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari ya kusikitisha kutokana na kitu ambacho kimepostiwa kupitia mitandaoni. Ni habari ambayo imetrend sana baada ya tukio la kutisha kutokea kwa kijana mdogo tu, mtoto ambaye alikuwa anaishi na binti wa kazi nyumbani kwao. Yaani kwamba kuna familia ambayo ilikuwa ina mtoto mmoja mdogo wa kiume, lakini wao wazazi wanakuwa wako busy na kazi za kila siku, kwa hiyo wanaamka asubuhi wanaenda makazini kwao. Kwa hiyo pale nyumbani wakawa wanamwacha na dada wa kazi. Sasa inavyosemekana ni kwamba walikuwa wanaishi vizuri tu, huyu mtoto na familia, huyu mtoto na dada wa kazi, na pia vile vile kulikuwa kuna maelewano mazuri kabisa kati ya dada wa kazi na familia ya huyo mtoto. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba jambo la kushangaza out of nowhere ni kwamba huyu dada wa kazi amemchinja huyu mtoto shingoni na maeneo mengine kumweka majeraha mengine maeneo ya uso. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana na ni habari ambayo imeshtua watu wengi sana kiukweli, kutokana na kwamba vitendo kama hivi vya kinyama vimekuwa vikijitokeza from time to time hapa Tanzania. Sasa dada wa kazi huyo bwana, ni kwamba kuna shuhuda, tumepata voice hapa ya shuhuda, alikuwa anasimulia kuhusiana na hilo tukio kwa muone, kwa upande wake jinsi ambavyo anavyofahamu. Huyu ni jirani, amesimulia vizuri kabisa mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na tukio hilo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kwa muktasari tu kuhusiana na huyu binti ni kwamba kwa mujibu wa vyombo vya habari tofauti tofauti vilivyoripoti kuhusiana na situation jinsi ilivyokuwa, ni kwamba wameeleza kwamba moja kati ya habari kubwa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii tangu siku ya jana ni tukio la kusikitisha la ukatili lililofanywa na dada wa kazi anayefahamika kwa jina la Clemencia Cosmas mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Kasulu mkoani Kigoma. Ukatili aliofanya Clemencia ambao umeibua hisia za watu wengi sana ni mara baada ya kufikia maamuzi ya kumchinja koromeo mtoto wa mwajiri wake Maliki Hashim mwenye umri wa miaka 6 aliyekuwa anaishi naye maeneo ya Goba jijini Dar es Salaam na kutokomea kusikojulikana. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hii imekuwa ni habari ambayo imesambaa sana sehemu tofauti tofauti. Na ni vitu ambavyo kidogo vimefanya watu wengi sana wajiulize kwamba imekuwaje mpaka wakafikia huko. Huyu binti alikuwa na matatizo gani? Alikuwa ananyanyasika au tu ana matatizo mwenyewe ya akili binafsi, au kuna vitu alikuwa anaonekana kwamba ana tatizo lile la anger management? Wanasema watu kwamba labda kuna watu ambao wakiwa na hasira wanashindwa kujizuia kufanya vitu vya ajabu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo hebu sikiliza kwanza hii voice ya huyu dada akiwa anasimulia tukio, then tuangalie baadhi ya maoni ya watu.
Sijui yani yule dada ninavyomfahamu, kapole, kanacheza vizuri na yule mtoto, wanaelewana na Shani, hata sijui ni pepo, sijui ni nini, na wala hakukuwa na ugomvi. Walikuwa yeye na huyo mtoto. Shangazi alienda kwenye shughuli zake, Shani kwenye shughuli zake, na baba mtu kwenye shughuli zake. Na saa 12 mtoto wa nani, dada alikuwa anaosha vyombo. Yaani huyu mtoto jamani kajipigania, tumuombee sana. Yaani hata nakosa la kuongea kwa sababu yani ni Mungu amemchinjia chumbani. Alikuwa anaosha vyombo. Sasa pale alivyokuwa anaosha vyombo watu wamemuona, nafikiri alikuwa hajafanya tukio. Baada ya hapo ndio kaenda kufanya tukio, katoto kakachomoka. Jamani, mkingemuona kakachomoka, kanakimbia, kanahitaji msaada, kanafoka, oh, damu zinatoka. Kuna vitoto vya jirani umri wake huo anavikimbilia, akamshika mmoja sweta, wakamponyoka, wanamuogopa. Sasa wakawa wanakimbia, wanakuja huku mitaa kwetu, wanapiga kelele. Sasa amefika mama, mbona wewe una damu? Walikuwa wanaenda nani kanisani na mama walikuwa mbele, mbona una damu? Akasema yule mtoto. Mamake akageuka, alipogeuka akaogopa na yeye.
Yule mtoto akampa mkono yule mama. Yule mama naye akamshika. Sasa yule mama akapata bumbuazi. Huyu mtoto ni shetani, huyu mtoto ni kichaa, hizi ni damu au ni nini? Akabakia na duaa. Ana duaa, yule mama akaanza kulia na yeye anakimbia sasa, analia mtoto kachinjwa. Ndio kuja kumuona sana anafanya ah ah ah, akamuuliza nani kakufanyia? Dada. Mtoto akajibu dada. Kwa hiyo mama naye akakimbia akaenda nyumba ya pili. Anamuita yule mama pia yuko kwenye vioo ndani asikie. Bahati nzuri nje kuna mafundi akawaita. Akina Bushiri akawaita. Alipoita Bushiri sababu mtoto wa Shani akanipigia na mimi simu. Kunipigia mimi simu nikampigia mjumbe simu nakimbia. Nafika pale maskini katoto kale kameshaishiwa nguvu kameanguka. Unaona, bahati nzuri mimi nafika na mama yake anafika. Kwa hiyo Shani akaanza, vipi kuna nini mbona mnanitisha? Tukamwambia mtoto. Mungu alimpa nguvu za ajabu sana Shani. Alifika alimuopoa mtoto, akapanda naye kwenye bodaboda. Hata simu hakutaka kuikumbuka. Tukamwambia beba na simu ni muhimu, tukampa boda boda simu. Tumebakia sisi tumedua. Nyumba iko wazi. Basi kaondoka yeye na bodaboda. Ndio mimi nakuja kupata akili. Hivi huyu ni atakuwa ni dada kweli? Vijana wakaanza wanatafuta sasa pale, wanazunguka wanazunguka. Sasa nikasema yule dada mweupe kweli anaweza kufanya kitu kama hichi? Mwingine akasema wako wawili na yule mweusi ndio shangazi yake, lakini shangazi yake hayupo, alikuwepo mweupe na tumemuona. Nikamwambia tusije tukasema dada ndio kachinja. Saa ingine kuna mtu mbaya ndio kaingia kuwachinja. Hebu tuingie. Mimi nikaingia, kakutana na damu sebuleni, nikaogopa nikarudi. Nikaita wanaume njooni, sije kawa dada na yeye huku kachinjwa. Tukaingia ndo tumeona kisu kiko chini pale, madamu ni mtoto, dada yupo, tumeangalia uvunguni hayupo. Simu ikawa inalia jikoni pale nje, tukaingia, simu imeita inaita sana, zikaribia miskoli sijui 10 sijui ngapi zinaita. Nilichofanya nikaambia watu msishike kisu, nikafunga mlango, nikachukua ufunguo, nikasema na hii simu lazima tuichukue tujue au wanaompigia. Ndio nikashika hiyo simu, mjumbe hapo tayari ameshakwenda polisi. Hivyo wamekuja polisi ndio nikawakabidhi. Lakini mtoto ameumia, tumuombee, kajipigania sana. Tumuombee kwa kweli Maliki. Mungu atamsaidia inshallah. Sijui yani yule dada ninavyomfahamu.
Yeah, so hiyo ni sauti ya shuhuda wa tukio hilo ambaye jina lake halijafahamika, ambapo sauti hii inayoelezea tukio hilo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikielezea jinsi ambavyo tukio hilo lilivyotokea mara tu baada ya kumuona mtoto huyo akivuja damu huku akihitaji msaada. So ni kitu ambacho kama nilivyosema hapo awali ni tukio ambalo limeibua hisia za watu wengi sana, na kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna bidada hapa amekuja ameandika kwamba kweli sura sio roho. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kuweni na jicho la tatu, hawa wadada wa kazi wengi wao hawapewi steki zao, mlipe mtu aone kama uone kama utasikia haya. Endeleeni kuwanyanyasa hawa wadada manyumbani kwenu, kama watoto zenu hawataendelea kupatwa na mikasa kama hii. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu binti ana sura nzuri, lakini sasa moyo wake sasa unafikaje na unakuwaje na unyama kumfanyia hivyo mtoto mdogo? Kama umekosana na bosi, mbona usidili na yeye bosi? Unamfanyiaje unyama mtoto kama huyo? Umeona, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba mnaweza fikiri msichana wa kazi ndio aliyemfanyia huo unyama, kumbe ni jini au ni pepo. Tunahitaji kuwaombea watu wanaokuja kufungamana na familia zetu. Ya, hii ni pointi. Umeona, so comment nyingi sana zimekuwa za namna hiyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.